Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil alamin alladhi la yukhayyibu man qasadahu bal kullu man qasadahu sadiqan wajada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ala 'uluwan kabiran an aqwali man jahada. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa mustafana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa hadiyan ila siratil lahi almustaqim balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Tarakana fi mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa fajir wa halik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أكاد ألثم تربا تحت أرجل من مروا بطيبة من شوق ومن نهم، أكاد حتى حديث الحب أنكره ما لم يكن فيه ذكر المصطفى العالمي. يا سيدي، هل أحب الناس سيدهم كما أحبك؟ لا، والحق ملء فمي. أقسمت بالله ما في القلب غيركم، والحب يجري من هنا بدمي. محمد أنت نور النور في غسق، وأنت يا سيدي بدئي ومختتمي. اللهم صل وسلم وزيد وبارك وتحنن وتكرم عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. الآية. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpelekea swala na salamu mwalimu wetu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumesikia katika mwezi wa Arabia, mwezi ambao wasomi wa tarehe wamezungumza mengi yanahusiana na kuzaliwa kwa huyu bwana mtukufu wa daraja, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ni sunnatul haya, ndio sunna ya maisha. Mtu anapompenda mtu hujaza katika vikao wasifu na maneno mazuri kwa yule ampendaye. Hakadha, hivi ndivyo ilivyo. Ingawa sisi kama Waislamu kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama sio khiari, it is not an option, bali kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni moja kati ya ukamilifu wa imani yetu. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka awe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye anayependekeza mno katika moyo wake zaidi ya mzazi wake, zaidi ya mwanawe na watu wote. Si option, sio ikhtiyar, ni lazima kumpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na yule alojaza katika moyo wake mapenzi humtaja na kumsoma na kumtaba, kwa sababu kuna mambo kama wanavyoulizwa wengi wanaohusiana na jiha ya mahaba, wanaulizwa ma huwa almahabba ama ma huwa alhub, ni nini mapenzi? Katika maisha tunaoishi tuna maneno mengi yanayofungamana na mapenzi, lakini uhakika wa maana ya mapenzi wanasema alhub maana yakdhifuhu Allahu fi qalbi mri'in. Mapenzi ni maana, hakuna anayejua maana yake. Haya maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyatia katika moyo wa mtu. Yule mtu anapotiwa yale mapenzi ndani ya moyo wake, kukapatikana taalluq, akapatikana katika huyu bwana kitu kinachoitwa at-taalluq. Taalluq ni mafungamano na yule ampendaye. Kunapopatikana taalluq, mafungamano na yule ampendaye, kukazalisha kitu kinachoitwa at-takhalluq, kumtaba na kumuiga katika mambo mengi, kisha ikatufikisha katika daraja inaitwa at-tahaqquq. Walikulli haqqin haqiqa, kama wanavyozungumza ulama, kila ukweli una uhakika wake. Watantahi bisahibihi ila ma la nihayata laha, yale mapenzi yakiota katika moyo wa mtu yakawa ni mapenzi ya kweli, yanampeleka ila ma la nihayata laha, yakampeleka katika mahala hapana mwisho. Mapenzi hayana mwisho, isipokuwa yule ambaye alikuwa na aghrad, alikuwa na malengo ambao malengo yenyewe ni ya kufed. Lakini ikiwa ni hubuka lillah, inapokuwa hubuka lirasuli, fayantahi bisahibihi ila ma la nihayata laha, haina ukomo, haina mwisho. Fahubbuna lihadha ar-rasul al-karim, mapenzi yetu juu ya huyu mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam sio option, bali ni lazima, bali ni moja katika ukamilifu wa imani yetu. Tumesikia katika mwezi wa Rabiul Awwal, na mpaka leo tunasikia, masikizi yetu yanasikia maneno mazuri yanayohusiana na huyu mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, ili tutakapomsikia tuzidishe mahaba, tutakapomsikia tutazidisha kumtaba, tutakapomsikia tutazidi kumsomesha, tutakapomsikia tutazidi kumtangaza, wa hakadha. Leo napenda ndugu zangu nifikishe suali nzito katika masikizi yenu. Huyu bwana tuliyemsikia, huyu bwana tuliyemsema, huyu bwana tuliyemtangaza, lau angelikuwa mbele yetu leo, lau mtume angelikuwa ni mgeni wetu leo, lau mtume angelikuwa pamoja na sisi leo, tungetamani kitu gani? Anaonekana katika masiku kadhaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, wa shauqa ila ahbabi, wa fi riwaya ila ikhwani, wa shauqa ila ikhwani, wa fi riwaya ahbabi, natamani rafiki zangu na watamani ndugu zangu, natamani niwaone ndugu zangu na vipenzi wangu. Anazungumza maneno na rijal haulahu, na kuna mijana dume masahaba pambizoni mwake wanamuuliza, ya Rasulullah, awalasna ahbabak, hivi sisi si vipenzi wako? Sisi tuko pamoja na wewe ya Rasulullah. Hivi kwani sisi sio ndugu zako ya Rasulullah? Tuko pamoja na wewe ya Rasulullah. Mtume anawaambia, bal antum ashabi, Nyinyi ni masahaba wangu, rutba yenu na daraja yenu hakuna mtu anaweza kufika, ni daraja nyingine, ni daraja ya juu zaidi. Masahaba walipata daraja kama wanavyozungumza ulama, nadhara ilayhim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadhara awrathatuhum aladala. Mtume Muhammad aliwaangalia masahaba na jicho la utumi, jicho la unabii. Fawarathatuhum aladala, wakawa masahaba wote ni udul, rutba ambao hakuna mtu anaweza kufika katika daraja hiyo isipokuwa masahaba na sahaba. Baada ya masahaba, hata kama utakuwa umefanya ibada, hata kama utakuwa umefanya kheri kiasi gani, hauwezi ukafika katika rutba na daraja ya sahaba katika masahaba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fanadhara ilayhim nadhara, Mtume aliwaangalia kwa angalizi moja tu, awrathatuhum aladala, wakawa hawa masahaba wote ni udul. Masahaba wanauliza, ya Rasulullah, awalasna ahbabak, awalasna ikhwanak, hivi sisi si ndugu zako? Hivi sisi si vipenzi wako? Mtume anasema bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba wangu. Rutba nyingine. Ama ahbabi, ama vipenzi wangu, ama ikhwani, ama ndugu zangu, man yatuna min ba'dikum, watakuja watu baada yenu, baada ya masahaba, yu'minuna bi wa lam yarawni, wataniamini lakini hawakuniona. Mtume anatutamani, yu'minuna bi wa lam yarawni, wameniamini, wamenipenda, wamenishangilia, wamenitangaza, walam yarawni, na hawakuniona. Kisha akasema fatuba fatuba liman raani wa amana bi, furaha ni ya yule ambaye ameniona akaniamini. Thumma tuba mara saba, furaha mara saba, liman amana bi wa lam yarani, ni yule ambaye kwamba ameniamini na hakuniona hata siku moja. Huyu ndiye Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yashtaqu ilayya wa yashtaqu ilaik, anatamani akutane na wewe, anatamani akutane na mimi. Swali liliyoko hapa, lau raaka Rasulullah, lau mtume angelikuona angelikupenda? Lau mtume angekutizama wasifu wako uliokuwa nayo angekupenda? Lau mtume angelikuona mazungumzo yako unaoyazungumza katika ummati Muhammad angelikupenda? Hili ndilo swali ambalo lajiuliza lenyewe. Ikiwa mtume atamani kuniona mimi na wewe, je, mimi nimejiandaa namna gani kukutana na Sayyidul Anam sallallahu alaihi wasallam? Yapokewa katika riwaya Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud ni sahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bali huyu sahaba sahaba Rasulullah, ameishi na Bwana Mtume Muhammad miaka 23. Yani tangu utume ukianza kuja, huyu sahaba alisilimu, akaishi naye, akakaa naye, akasoma kwake. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud alikuwa na mwanafunzi wake. Huyo mwanafunzi alikuwa akimuita Abu Yazid radhiyallahu anhu wa arda, tabi'i, alikuwa ni katika tabi'in, ay walomuona masahaba, hawakumuona mtume lakini walimuona masahaba. Anamweleza Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, ya Aba Yazid, ewe Aba Yazid, lau raaka Rasulullah, lau mtukufu wa daraja mtume angelikuona wewe, la ahabbak, angelikupenda sana, wala ausaa lak jamba, na yani mahala anapoketi angekuwekea nafasi ili uweze kuketi karibu na yeye.
Angekufungulia mikono yake ili aweze kukupiga mapambaja, kukuhag. Laula aka Rasulullah. Yani Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud katika umri alioishi naye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, amjua kitu gani anachokipenda, anajua ni maneno gani yanayomvutia, anajua ni vitendo vipi vinavyomvutia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anamwambia, ya Aba Yazid, hukumuona Rasulullah, lakini nakupa bishara, wallahi lau raaka Rasulullahi la ahabbak, lau Mtume angelikuona angekupenda. Muislamu wasikia vipi maneno haya wewe? Kaambiwa mazungumzo, lau Mtume angelikuona angefurahika sana na wewe. Wahisi vipi? Kwa yule aliyokuwa na shauku na mahaba juu ya moyo wake, juu ya yule kipenzi ambaye daiman wa abadan yashtaqu ilayhi, na anatamani kuwa karibu na yeye Rasulullah alayhi salatu wassalam daima dawama. Alikuwa vipi huyu Abu Yazid mpaka mwisho akawa anapewa wasifu kama huu ama wasifu kama hizi kutoka kwa sahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Katika maneno yake alokuwa akisikika sana Abu Yazid mpaka isadifu na maneno mengi sana, alikuwa akizungumza maneno yake akisema, adau adhunub, nyinyi mwakwenda kutibu matibabu, mnakwenda kutibu maradhi, lakini maradhi ya kikweli ni madhambi. Adau adhunub, maradhi mabaya ni madhambi. Wadawau alistighfar, na tembe za kuweza kutibu maradhi haya ni kuleta istighfar. Unapokunywa dawa unategemea shifa, unatarajia kupoa. Anasema washifau at-tauba, na pozo la maradhi haya ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, at-tauba. Haya ni maneno alikuwa akisikika sana Sayyiduna Abu Yazid akizungumza maneno haya akisema, addau adhunub, maradhi ni madhambi, wadawau alistighfar, na dawa yake ni kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washifau at-tauba, na shifa, pozo la maradhi kama haya ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maneno mengine alikuwa akisikika akisema katika maneno yake mazuri sana radhiallahu anhu wa ardha, asema moja katika maneno mazuri, asema idha takallamta, moja anamsifia idha takallamta, yeye mwenyewe anasema unapozungumza, fadhkur samaa Allahi ilaik, wewe unapotamka maneno ebu kumbuka kuwa Mwenyezi Mungu anakusikiliza. Haya maneno ambayo unataka kuyazungumza na Mungu anakusikiliza, maneno yenyewe yako katika hali gani? Yanamridhi Mola ama yanamkasirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala? Idha takallamta fadhkur sam'a Allah, unapozungumza kumbuka kuwa Mwenyezi Mungu anakusikiliza. Wa idha hammamta, na utakapokuwa una intention yoyote unataka kufanya, fadhkur ilmahu bik, kumbuka Mwenyezi Mungu anakutambua na kujua vizuri. Anatambua kitu gani kinapita katika moyo wako, anatambua kitu gani unachokiwaza, anatambua kile kinachofichamana katika kifua. Mwenyezi Mungu anatambua hilo. Anasema wa idha nadharta, na unapoangalia, fadhkur nadhrahu ilaik, kumbuka pia Mwenyezi Mungu anakutizama. Unatizama kitu gani wewe? Unataka kuangalia kitu gani? Jua na wewe unapoangalia chochote, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia. Kuna muraqaba. Je, kile unachokitizama Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe ama hayuko radhi na wewe? Fa idha nadharta fadhkur nadharahu ilaik, kumbuka angalizi lake kwako wewe. Asema wa idha tafakart, unapokuwa na mawazo, una plans, una fikra, aidha ni fikra ya biashara, fikra yoyote ile, fadhkur ittilaahu alaik, Jua Mwenyezi Mungu pia anatambua kile unachokifikiria. Je, mawazo yako ni mazuri ama mawazo yako ni mabaya? Kisha anasema fa innahu yaqul, Mwenyezi Mungu anasema inna sam'a, hakika ya masikizi, walbasara, na maono macho, walfuada, na moyo, kullu dhalika kana anhu mas'ula, yote hayo utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min kalamihi Abil Yazid, moja katika maneno ya huyo Abil Yazid ambaye anapewa shahada, anapewa fakhr kuwa lau raaka rasulullahi la ahabbak, kuwa lao Mwenyezi Mtume Muhammad angelikuwa akaona maneno yako unayoyanena, akaona vitendo vyako unavyovitenda, la ahabbak, angekupenda. Katika vitendo aliokuwa nao huyo Abu Yazid, asema yuko sokoni, ana mnyama wake farasi. Mara ghafla sokoni kumeingiwa na jamaa wamevamia mali za watu, mnyama wake yule farasi ameibiwa. Wakuja kumwambia pole, samahani, lakini muombee mabaya yule aloiba, mwapize, ud'u alayhi. Wewe ni mtu mcha Mungu, nyanyua mikono yako kwa Mungu, muombee Mwenyezi Mungu ampatilize mahala alipo. Na yeye ni madhulumu, amedhulumiwa na Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad anakuambia ittaqi da'watal madhlum, ogopa sana dua ya yule alodhulumiwa. Fa innahu laysa bainahu wa baina Allahi hijab, hakuna kati ya yule alodhulumiwa na Mwenyezi Mungu pingamizi, akiomba dua inakwenda moja kwa moja. Anasema yule mshairi katika maneno yake mazuri, la tadhlimanna idha kunta muqtadiran, usidhulumu, usichukue cha mtu hata kama utakuwa na power za kuweza kuchukua. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami, kwa sababu dhulma mwisho wake inarudi katika majuto. Tanamu ainaka, unalala usiku wewe vizuri. Walmadhulumu muntabihun, yule alodhulumiwa amekesha usiku. Yad'u alaika, anakuombea mabaya, anakushtakia kwa Mwenyezi Mungu. Wa ainullahi lam tanami, na jicho la Mwenyezi Mungu alilali, atamsikiliza tu. Laisa bainahu wa baina Allahi hijab, hakuna pingamizi kati ya yule alodhulumiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanamwambia ya Aba Yazid, umeibiwa wewe, ud'u alayhi, mwapize. Anainua mikono anasema, Allahumma in kana ghaniyan faghfir lahu, ikiwa yule aloiba ni tajiri, naomba ya Rabbi msamehe, hana sababu ya kuiba, lakini msamehe madhambi yake. Kwa nini anaiba farasi wangu? Wa in kana faqiran faghnihi ya Rabb, na ikiwa aloiba ni maskini ana haja, na kuomba ya Rabbi mpe mali zaidi. Yatajwa moja katika wanawake wa cha Mungu, Rabia al-Adawiya, amezikwa Masri. Alikuwa mcha Mungu katika daraja ya juu sana, katika daraja alikuwa hana haja na ulimwengu. Lifika baadhi za zama alipotewa na macho. Kwa hivyo anachomiliki katika chumba chake ni birika la fedha, anatia maji ndani yake akitawadha, kisha anamwelekea Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana chochote. Akapita bana mmoja, akachungulia kwenye dirisha, akamwona mwanamke anaswali, lakini kuna birika la fedha. Akajua hapa ni shaupanchi, wacha mimi niende nikamwibie yule bibie. Alipoingia kule ndani, akichukua birika, milango imepotea, hajui milango iko wapi. Akirudisha birika, milango iko. Mpaka yule bibie akamaliza kuswali, akamuuliza, ya hadha, unataka kitu gani? Akasema, sina chochote mimi, sitaki kitu. Wataka kuchukua birika tu lile ambalo kwamba mimi ninalo, na birika lenyewe ni birika la kutawadha, la kutia maji, la kutawadha. Kaambia, haya, songa karibu. Yule mwizi akasonga karibu. Aliposonga karibu akamwomba, ya Rab, huyu bwana nkuja hapa na shida, naomba akitoka ndani ya nyumba awe tajiri. Wacha Mungu. Kamwombea mtu ambaye kwamba amekuja kumwibia. Kwa hivyo Abu Yazid anasema in kana faqiran Faghnihi ya Rab, ikiwa aloiba ni maskini mtajirishe ya Rab, na ikiwa aloiba ni tajiri msamehe madhambi yake. Hakadha hali, hivi ndivyo hali ya wale ambao kwamba leo wanaambiwa lau raaka rasulullahi la ahabbak, lao Mtume Muhammad angelikuona wewe angelikupenda. Sisi tunatekana daima dawama, ikhwani fillah, tujiulize katika nafsi zetu na katika hali zetu, ni ipi daraja ya mapenzi yetu juu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tataja visa viwili nimalize mazungumzo yangu. Inasimuliwa kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, asema Anas ibn Malik, tumeketi sisi katika mduara, ni msikitini, lakini tuko naye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Akaingia mtu Arabi, mbedui. Katika mazungumzo aliyokuwa nao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ule mbedui akanyosha mkono na akatoa sauti, mata ya Rasulullah, mata asaa ya Rasulullah. Mazungumzo yanaendelea, mazungumzo yanaendelea mazuri. Amekuja kukatisha mazungumzo, anamuuliza mata saa ya Rasulullah, kiyama ni lini ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Masahaba wakaudhika, si tusikiza irshadu huku na huyu anakuja kuzungumza maneno gani haya? Mtume hakumjibu kitu, lakini masahaba wote kama anavyozungumza Sayyidina Anas wameudhika, wanasikia vibaya, huyu namna gani, anatoka wapi huyu bwana? Mtume Muhammad akamaliza shughuli yake, akanyenyuka, akaenda aina sail, muulizaji yuko wapi? Akanyenyuka, haya ulize, nilikuwa nauliza mata saa, kiyama ni lini ya Rasulullah? Mtume akamuuliza wa madha a'adatta laha, umejiandaa vipi na kiyama? Kiyama ni kituko, ni siku nzito sana, vipi umejiandaa wewe? Akasema wallahi sina swala nyingi wala sina saumu nyingi, ghaira anni, ambapo mimi najua uhibbu llaha wa rasulah, mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Haya ndo na hakika nayo. Mtume amwangalie hivi, atabasama, amwambie almar'u man ahabba, kila mmoja atafufuliwa na mpendaye. Wale waliokuwa wamekasirika wote wakasema wallahi hatukufurahi furaha iliyotuzidi mahaba kama jawabu ya Bwana Mtume Muhammad kumjibu yule bwana, tukadhamani aulize na swali lingine, almar'u ma'a man ahabba. Na wao walikuwa wakizungumza kama yeye Sayyidina Anas ibn Malik anasema wa inni la uhibbu Allaha wa rasulahu wa uhibbu Aba Bakrin wa Umar, mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake na nampenda Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar, hata kama amali yangu na vitendo vangu hakuvika katika daraja ile, lakini najua kwa mapenzi yangu utafufuliwa kesho siku ya Kiyama pamoja na wao. Mahaba yao, hamu yao. Anatoka mwanamke radhiallahu anha wa ardha, Mtume ametoka na kamanda na majeshi, wameelekea katika nusra ya Waislamu. Katika jeshi kuna mume wake huyu mwanamke, kuna ndugu yake huyu mwanamke, kuna na mtoto wake, takriban watu wanne katika aqarib, relatives wake. Siku ile jeshi linarudi na Mtume Muhammad katika lile jeshi amesimama katikati mwa barabara, anataka kuwalaki masahaba wanaokutana naye, wanamwambia ya umma, ewe mama, pole, azama Allahu ajrak, tunakupa pole, Mwenyezi Mungu akupe ujira mkubwa, umefiliwa. Anasema ninafiliwa na nani? Anasema babako amekufa. Anasema kaifa halu rasulillah, wewe unaambia babako amekufa, yeye anasema hali ya mtume ikoje? Nataka kujua kwanza hali ya mtume. Anasema huwa bikhair. Yuko wapi? Yuko barabarani yuaja. Na keti hapa nataka kumpokea bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wanakuja wengine katika vijana ambao kwamba wanamjua mwanawe, wanamwambia adhama Allahu ajrak ya umma, tukupa pole. Pole ya nini? Mwanao ankufa. Kaifa halu rasulillah, hali ya mtume ikoje? Anaambiwa huwa bikhair, yuko vizuri. Yuko wapi? Yuko kule kando, atakuja sasa hivi.
Akapewa adhama Allahu ujurakum kwa wale wote waliotoka wanne katika familia yake. Mara anamuona Mtume Muhammad yuko mbele yake sallallahu alaihi wasallam, akimwangalia uso wake Rasulullah anasema, wallahi ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalalun, mimi nimepata msiba kweli, nimefiliwa na nani na nani na nani, lakini nimekuona sioni tena msiba, nafurahi nimekuona Rasulullah. Sisi tuko vipi? Sisi hali yetu iko namna gani katika kazi zetu tunazokuwa nazo, familia yetu tunaoishi nayo, makazi yetu tunayoyafanya, mapato tunayoyapata? Hal raaka Rasulullah, lau angelikuona Bwana Mtume Muhammad angekupenda? Na je, pendo lako limefika katika daraja hiyo? Watamani kuwa karibu na yeye siku ya Kiyama? Anakuja kijana anajulikana kwa jina la Abdullah ibn Unais. Kisa kizuri sana. Abdullah ibn Unais, kijana wa miaka 18. Mtume Muhammad amemtuma kazi, kisha amekamilisha ile kazi, anarudi kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, abshir, chukua bishara, nimemaliza kazi yako ya Rasulullah. Mtume Muhammad amwangalie kijana afurahike, angalie kitu cha kumpa, asione kitu cha kumpa, achukue bakora ampe Abdullah ibn Unais. Bakora tunajua ni ya watu wazima sisi. Kijana wa miaka 18 anatumia bakora ya kazi gani? Unais akapokea bakora, anatoka nje, jamaa uliza, haya, mbona bakora? Hadia, ni zawadi imetoka kwa Mtume Muhammad. Hadia? Hii bakora ni watu wazuri, watu wazima, wewe unataka kutumia kazi gani? Mimi madamu nimepewa na Mtume nimepokea. Wakamshauri, kwa nini usimuulize Mtume Muhammad akakupa irshad, unatumia vipi bakora na wewe ni kijana? Akarudi kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, naambia, ya Rasulullah, nimepokea zawadi, Mungu akujaze kheri, zawadi ya kheri hii, lakini nitumie vipi hii zawadi? Akaambia, hata usitumie kamwe, hifadhi ewe Abdullah ibn Unais, hiya alama baini wa bainaka yauma alqiyama, hiyo bakora itakuwa ni alama kati yangu mimi na wewe siku ya Kiyama. Watu watakuwa wakikimbia wanamtafuta Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, watakwenda kwa Sayyidina Adam, Adam aseme siwezi kuzungumza na Mungu. Waende kwa Sayyidina Ibrahim aseme siwezi kuzungumza na Mungu. Waende kwa Sayyidina Musa Kalimullah, waende kwa Sayyidina Isa alayhi salam. Isa aseme leo hakuna mtu anaweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu, hakuna. Lakini niwape hint, idhabu ila Muhammad, mtafuteni bwana anaitwa Muhammad, leo ni siku yake, leo semeni na yeye. Wakifika kwa Rasulullahi watu wengi, Mtume anasema ana laha, ana laha, mimi ndio mwenyewe, mimi ndio nitakayezungumza na Mwenyezi Mungu leo. Mtume Muhammad apande, asujudu, aambiwe na Mwenyezi Mungu, irfa ra'sak ya Muhammad, nyanyua kichwa chako, wasal tu'ta, omba unalolitaka utapewa, washfa tushaffa, mtetee unayemtaka atakubaliwa, utetezi wako utakubaliwa. Watu wengi wanatamani kufika karibu na Bwana Mtume Muhammad, hakuna mtu. Lakini Unais atakuwa ananyanyua bakora yake sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema haya, mpisheni Unais, Abdullah ibn Unais, alama baini wa bainahu yawm alqiyama, achukuliwe apelekwe karibu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mimi na wewe nimefanya kitu gani ambapo kesho nitasema ya Rasulullah nisikike? Lau raaka la ahabbak, lau atakuona utafurahika na yeye atafurahika. Tumefanya kitu gani sisi? Twasema mapenzi yake, twasema sera yake, kitu gani kiko hapa leo na kesho siku ya Kiyama? Lau tutakutana naye nitaambiwa haya, songeni songeni, fulana anapita, kwa sababu kuna watu watafukuzwa katika raudha sharifa. Lam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alkauthar inna a'tainaka alkauthar. Mtume atakuwa anaonyesha watu maji, sharbatan hania man shariba minhu la yadhma'u ba'dahu abada, atakayekunywa katika mkono wa Bwana Mtume Muhammad hatoshikwa na kiu kabisa maishani mwake. Lakini kuna wale watakuwa wanafukuzwa na malaika, suhqan suhqan, poteeni, nendeni.
Na wengine watakuwa wakisema tulikuwa tukikupenda ya Rasulullah, tulikuwa tuko pamoja na wewe ya Rasulullah, lakini ilikuwa ni maneno ambayo batin haiko sawa. Ikhwani fillah, huyu tuliyemsikiza katika mwezi mzima, ikiwa tumesikia masikizi tu peke yake, hatukuweza kusafisha na tajdidi ya mapenzi yetu juu yake, lilasaf tutaingia katika hali ambayo kwamba si mzuri. Mwenyezi Mungu aturuzuku mapenzi za huyu bwana. Mwenyezi Mungu atie nuru katika mioyo yetu. Mwenyezi Mungu atupe hima kumtaba na kumfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.